Maishani kuna matatizo ambayo hayapaswi kutatuliwa, ila ni matatizo ya kuishi nayo. Ni kama vile daktari anatibu magonjwa, lakini kuna magonjwa mengine tiba yake ni kuishi nayo. Unapewa dawa ya kutuliza, unapewa ushauri nasaha na kuelekezwa ubadilishe vyakula, ufanye mazoezi, upunguze stress na kadhalika. Maradhi kama hayo tiba yake ni kuishi nayo tu. Na hivyo ndivyo alivyo baadhi ya matatizo au changamoto za maisha. Sasa mtu anaomba ushauri kwamba tatizo kwenye ndoa yake ni kwamba mkewe anaongea sana. Yaani mwanamke anaongea sana. Sasa mwanamke asipoongea sana afanye nini? Hilo ni la kuishi nalo mzee. Ni kama vile unaomba kutatuliwa tatizo kwamba samaki asiishi mtoni, aishi nchi kavu. Sasa atakuwa samaki tena huyo au nyoka? Usiwe kama zumbukuku mzee. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa 13 inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Huo mlango wa kutokea ni neema, na sio mlango wa kulikimbia jaribu, ila kustahimili au kuvumilia, kuishi nalo bila kumkosea Mungu. Paulo alikuwa na mwiba mwilini, mjumbe wa shetani. Akaomba hukutolewa, ila akapewa neema ya kustahimili, ya kuishi nao huo mwiba. Usijaribu kutatua kila tatizo mzee, mengine tunaishi nayo tu.